Nimezaliwa kuangaza. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu. Nimezaliwa kuangaza. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu. Nimeitwa kuangaza. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu. Nimekuja duniani ili kuangaza. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu. Nimechaguliwa ili kuangaza. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu. Nimelipiwa gharama na Yesu Kristo msalabani ili niangaze tena. Nitaangaza kwenye maisha yako, nitaangaza kwenye biashara, nitaangaza kwenye uchumi wangu, nitaangaza kila mahali katika jina la Yesu. Nisaidie kumshangilia Yesu kwa kigelegele. Wewe nifundishe neno alafu kama mwana wa Mungu ambaye umeitwa na Mungu, ambaye kitabu cha Yohana 1:5 nasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama mwana wa Mungu, lazima kwenye kila mahali unapotenda, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye mifugo, iwe kwenye ajira, tambua haya mambo matano. Nimezaliwa ili kung'aa. Nimeitwa ili kung'aa. Nimekuja duniani ili kung'aa. Nimechaguliwa ili kung'aa. Yesu Kristo amenifia msalabani na kunilipia gharama ili ning'ae. Jinsi ya kung'aa katikati ya giza na upinzani. Somo letu linasema jinsi ya kung'aa katikati ya giza na upinzani. Wapendwa katika Kristo, tuko kwenye dunia ambayo upinzani ni mwingi kuliko watu wanaotutia moyo. Kwenye any industry upinzani ni mwingi kuliko watu wanaotutia moyo. Asifiwe Yesu Kristo. Chochote ambacho utapanga kukifanya ili kilete majibu, nyuma yake kuna upinzani. Kwa hiyo lazima ujue, ili ning'ae gizani, tambua umezaliwa ili kung'aa. Ili ung'ae katikati ya upinzani, tambua umeitwa ili kung'aa. Ili uweze kushinda mikiki ya dunia na changamoto zinazokuzunguka, anza kujisemea ndani kwamba nimezaliwa mimi fulani, nimezaliwa ili kung'aa katikati ya giza na upinzani. Hata uende wapi, kuna upinzani. Kuna watu wanasema ningekuwa nakaa kama Masaki, hata Wamasaki wana upinzani. Kuna mtu anasema ningeenda Marekani bado nikawa mbwa Marekani, hata mbwa wa Marekani bado nao wana upinzani. Kuna mtu anasema angalau ningezaliwa kule kwa rais mmoja Korea Kusini kwenye makombora, hata huko kuna upinzani. Lazima kama mwana wa Mungu jenga mentality ya ndani kwamba mimi nimezaliwa kung'aa, kwamba mimi nimeitwa kung'aa, kwamba mimi nimekuja duniani kwenye eneo langu nililoitiwa ili ning'ae. Tambua nimechaguliwa. Kitendo cha Yesu Kristo kukutoa gizani kuleta nuru, anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Amekuita, amekuchagua kati ya walio wengi. Wengi wapo duniani, wengi wapo wamepotea, wengi hawana Mungu ndani yao, wengi walishamwacha Mungu, lakini ujisemee ndani yako.
Kwamba nimeitwa ili kung'aa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, nitang'aa kwenye maisha yangu. Nisikie ukilitamka hilo neno mara saba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maanisha kwa jina la Yesu, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo mahusiano, kwenye huo utumishi, katika jina la Yesu. Hebu sema kila upinzani utakaoinuka juu yangu, utambue ya kwamba nimelipiwa gharama ili kung'aa katika jina la Yesu. Kama unaandika, utakuwa umeshaandika hayo mambo matano. Mimi hapa kwenye notes zangu nimeandika hivi, mimi Vedasto, wewe utaandika jina lako, ni wa kung'aa siku zote na wakati wote. Mimi Vedasto ni wa kung'aa nyakati zote na wakati wote. Mimi Vedasto, ukiniandika mimi utakuwa umenisaidia. Ni wa kung'aa wakati wote na nyakati zote. Uwepo wa giza na upinzani sio sababu ya mimi kutong'aa. Uwepo wa giza na upinzani sio sababu ya wewe kutokung'aa. Wewe Renato, umelala wapi mpaka sasa hivi unasinzia? Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Uwepo wa giza na upinzani kwenye maisha yako sio sababu ya wewe Emmanuel kutong'aa. Uwepo wa giza na upinzani sio sababu ya wewe mama kutong'aa. Upinzani ni kichochezi cha wewe kukupeleka kwenye kung'aa kwako. Nimesemaje? Mbona nasikia sauti za watu wawili? Nimesemaje? Sikiliza. Kadiri giza linavyozidi kuwa nene, ndivyo na mwanga wa taa unazidi kumulika zaidi. Unajua, kwa mfano sasa hivi mchana unaweza kusema hizi taa hazina mwanga, subiri giza liingie. Mahali pa giza ndio mahali pa wana wa Mungu kung'aa. Mahali pa giza ndio mahali pako pa kung'aa. Usiandike hizo point, unaniangalia nini? Mahali pa giza ndio mahali pa wewe kung'aa. Kwenye hiyo biashara ndogo ya mama ntilie ndio mahali pa kung'aa uwe na mgahawa. Kwenye hiyo biashara ndogo ya mama ntilie ndio mahali pa kung'aa ili wewe uwe na hoteli. Kwenye hiyo biashara ndogo ya M-Pesa ndio mahali pa kung'aa ili uwe na nani? Duka lako kubwa. Ije iwe mpaka benki. Asifiwe Yesu Kristo. Mahali pa upinzani ndio mahali ambapo wana wa Mungu tunang'aa. Nimesemaje? Na kuto kuandika ndio kunasababisha unasinzia. Ukiwa unaandika huwezi kusinzia. Mahali pa upinzani ndio mahali pa wana wa Mungu tunang'aa. Mahali pa upinzani ndio mahali pa wana wa Mungu tunang'aa. Mahali pa upinzani ndio mahali pa wana wa Mungu kung'aa. Mahali pa upinzani ndio mahali pa wana wa Mungu kung'aa. Moja ya makosa ambayo wana wa Mungu tunafanya. Wewe unasinzia peni? Nakupa peni yangu ya kitume. Hakikisha unaandika. Hii hapa. Sasa kwa nini unaandika? Au unasinzia nini? Moja ya makosa makubwa ambayo wana wa Mungu tunafanya ni mahali unakutana na upinzani, unakimbia upinzani. Mahali pa upinzani ndio mahali pa kung'aa hapo hapo ili hapo. Ibrahimu alimwambia Lutu, Lutu, isiyo shida. Wewe umechagua mahali ambapo pana maisha, mimi naenda pa ukame. Mungu akamwambia Ibrahimu, mahali ambapo wanapanda, mahali ambapo wanapanda wakati, nenda kapande wewe, hapo hapo utavuna. Mahali pa upinzani ndio mahali pa wana wa Mungu kung'aa. Mahali pa giza ndio mahali pa wana wa Mungu kutokelezea. Mahali pa giza ndio mahali pa wana wa Mungu kuonyesha ushindi. Mahali pa upinzani ndio mahali palipoficha neema.
Iliyo juu, iliyo kuu, haionyeshi au haidhihiriki mahali pepesi. Mahala pa giza ndio mahali ambapo unapaswa kung'aa. Umuhimu wa nuru utamulika katikati ya giza. Umuhimu wa nuru utamulika katikati ya giza. Umuhimu wa nuru utamulika katikati ya giza. Inawezekana kung'aa katikati ya giza na upinzani huo huo unaopitia. Hebu inua mkono wako, sema inawezekana kung'aa. Nasikia sauti za watu wawili. Hebu inua mkono wako, sema inawezekana kung'aa katikati ya giza na upinzani. Sema inawezekana kung'aa tena katikati ya giza na upinzani. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nitang'aa katikati ya giza na upinzani. In the name of Jesus. Sema amen. Anza kujenga mentality ya inawezekana kung'aa. Anza kujenga focus ya inawezekana kung'aa. Anza kujenga ufahamu inawezekana maisha yako yakabadilika. Wewe umekaa tangu Januari, haiwezekani kupata mtaji, haiwezekani, mimi nitapata wapi? Yaani mpaka umefika mahali unajiita kikaragosi. Mahali pa giza na upinzani usikimbie, pambana mpaka udhihirishe ushindi wa Mungu mliye naye. Mahali pa giza na upinzani usikimbie, pambana mpaka udhihirishe ushindi wa Mungu uliye nao. Mahali pa giza na upinzani usikimbie, pambana mpaka udhihirishe ushindi wa Mungu uliye nao. Mahala pa giza na upinzani, nimeirudia sana hiyo point, kama sipoiandika basi. Mahala pa giza na upinzani usikimbie, pambana mpaka udhihirishe ushindi wa Mungu uliye nao. Hatukimbii giza, giza linatukimbia. Hiyo point ningekuwa mimi ningewekea nyota. Hatukimbii giza, giza linatukimbia. Hatukimbii giza, giza linatukimbia. Hebu inua mkono wako, sema sitakimbia giza, giza litanikimbia. Hebu wekea nyota hiyo pointi. Hatukimbii giza, giza linatukimbia. Hebu sema sitakimbia giza, giza litanikimbia. Listen to me. Stop. Alafu sio kutia giza. Kazi ya madhabahu, yaani madhabahu yote, kazi ya madhabahu ni kutia nuru, sio kutia giza. Kazi ya madhabahu ni kutia nuru, sio kutia giza. Maanake madhabahu yako hakikisha inatia nuru na sio kutia giza. Kazi ya madhabahu ni kutia nuru na sio kutia giza. Kazi ya madhabahu ni kufukuza giza na kuleta nuru kwenye maisha ya watu. Kazi ya madhabahu ni kuondoa ujinga na kuleta maarifa kwenye maisha ya watu. Kazi ya madhabahu ni kubadilisha ufahamu ulio katika hali ya kufa na kuleta uhai ndani ya watu. Ninapokufundisha, pokea roho ya uhai ndani yako. Ukatiwe roho ya uhai ndani yako. Nuru ya Kristo ikuangaze kwenye biashara, ukaangaze kwenye ndoa, ukaangaze kwenye kazi, ukaangaze kwenye maisha, ukaangaze. Nenda ukaangaze kwenye. Na tunaangazaje? Kwa kufundisha vitu vya kubadilisha ufahamu. Maanake kila kufundisha kitu cha kubadilisha ufahamu wako, tunakutia kuangaza tena. Yaani ulikuwa ni mjinga, tunakupa maarifa. Asifiwe Yesu Kristo. Daudi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 66 anasema unifundishe akili na maarifa, unifundishe akili. Ukijifunza akili umejifunza biashara. Ukiyapata maarifa umepata maisha. Inawezekana kuna ugomvi mkubwa kwenye ndoa, lakini nakupa maarifa ya kwamba hebu wewe nyenyekea kwa ajili ya mumeo na utaona faida kwenye maisha. Acha kushindana wewe mwanaume. Kwenye ndoa hatushindani, kwenye ndoa tunaelewana.
Kwenye ndoa hatuinuki, kwenye ndoa tunashuka. Hata kama wewe ni mwanaume unasema mimi ni kichwa, mimi ni kichwa, wewe kichwa hakiwezi kutembea bila kiwiliwili. Shuka wewe mwanaume, acha kiburi. I am talking to somebody.
Yes.
Kichwa ni kweli kipo, lakini ni kichwa wewe. Kichwa ukikutana nacho njiani kinatembea peke yake. Eti kwa mfano, ukutane na kichwa tu chap kimeshakatwa. Hebu niambie mwanangu, utabaki pale? Yaani unakiona kichwa hicho. I said nikiwa ni mimi nikikutana na kichwa peke yake, mguu wangu wa nyuma utakuwa unataka hapa. Mwanaume anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji mwanaume. Ndio maana wenzako wameshalia, wamesharoga, wameshaomba kila maombi, nikimpata, nikimpata, nikimpata. Wewe unayesema cha nini, wenzako wanasema tutakipata. Asifiwe Yesu Kristo. Jinsi ya kuwa giza katikati ya jinsi ya kuwa nuru katikati ya giza. Jenga mawazo yako ya inawezekana kung'aa katikati ya giza. Jinsi ya kuwa nuru katikati ya giza ni kujenga mawazo yako ya inawezekana kuwa nuru katikati ya giza. Hiyo point ni muhimu mno kuliko zote, kwa sababu hiyo ndio iliyobeba ujumbe. Ninawezaje kuwa nuru katikati ya giza? Ninawezaje kuwa nuru katikati ya upinzani? Nawezaje kutokelezea katikati ya upinzani wa familia, katikati ya upinzani wa ukoo, katikati ya upinzani wa mtaa? Usihame mtaa, usikimbie familia, usikimbie ndugu. Wewe anza kujenga ufahamu kwamba nitakuwa nuru katikati ya giza. Ufahamu uking'aa, maisha yanang'aa. Kwa nini nakwambia jenga ufahamu? Kwa sababu ufahamu uking'aa, maisha yanang'aa. Nimesemaje? Mafanikio ya mtu ni jumla ya ufahamu wa mtu. Yaani mafanikio uliyo nayo ndio jumla ya ufahamu wako. Mafanikio ya mtu ni jumla ya ufahamu wake. Mafanikio ya mtu ni jumla ya ufahamu wake. Maisha uliyo nayo ni jumla ya ufahamu wako. Ndio maana tunakufundisha injili ya kulinda ufahamu wako. Kama unaandika, wekea nyota hii point ya muhimu. Mungu akitaka kukufikia na kukufanyia muujiza, atafikia kwanza ufahamu wako. Mungu akitaka kukufikia ili akutendee muujiza, atadili kwanza na ufahamu wako. Kwa mfano, juzi wakati tunafanya ibada ya mkesha, kuna watu hapa niliwaambia hivi, receive a car in the name of Jesus. Sikiliza, kama ufahamu wako hautaanza kulipokea gari, anaweza kukata miaka 40 na muujiza usitokee. Lakini if mentality yake ikianza kwamba ninaliona gari, naweka plani ya gari, naanza kuuliza kwenye yadi gari, naanza kuliona gari kama pikipiki, naanza kuona mimi niko kwa gari langu. Yaani ni swala la muda tu, milango ya pesa itafunguka. Kwa nini watu hawapokei miujiza? Kwa sababu tunapokea miujiza kwenye ufahamu wetu kwanza kabla ya kuvipokea kwa mwili. Kuna mtu ni mdada anataka kuolewa, ameendelea kulalia maboksi kwamba nitaolewa.
Ninamwomba Mungu aishie milele, asikupe mume milele. Ufahamu wa mwanamke anayetaka kuolewa, anaweka na godoro, anaweka na kitanda, anasema ikitokea nikiolewa na mwanaume mwenye kitanda na godoro, hiki tutakifanya kuwa kitanda cha wageni. Unasema huyu ni mwanamke, nikifa hata kabla ya wakati wangu naweza kumwachia familia na akaitunza. Naongea na ufahamu wa mtu. Tunapokea miujiza kwenye ufahamu. Shetani akitaka kumwondolea mtu uhalali wa kumiliki ili amtie giza, anatia giza kwenye ufahamu kwanza. Shetani hana nguvu. Shetani ana nguvu, anadili na ufahamu wake wako kwanza. Siku moja mimi Daudi nilikuwa nikupe ushuhuda, nikiwa nimekaa hapa, walikuja vijana fulani kunichomea hayo magrili 2022. Wakaniambia you know, nikamwambia sio you know, nikamwambia mimi najua zaidi yenu. Wakaleta Kiingereza, nikamwambia ongea Kiswahili. Wakaanza kuniambia Kiswahili. Wanasema kuna mtu mmoja sio anaitwa Shemani hapo jirani. Wakasema ni hatari, alishaua watu 99 kasoro wawili. Nikamwambia mimi sikiliza, nilishakufa nimefuka. Sasa tamuona. Nikamwambia kwangu amepotea. Na kwa taarifa yako na maji tutachota pale pale. Walitaka kutia ufahamu wangu giza ili nikiwa napita pale natetemeka, nimeisha, nimeisha. Wewe shetani anatia ufahamu wa watu kwanza, akuone eti muone shetani mganga ni mkubwa kuliko Yesu. Asifiwe Yesu Kristo.
Amena.
Unajua shetani anataka kujidai mbele ya Musa. Musa alishapokea muujiza wa fimbo, alishakwenda kukutana na Mungu. Amba ibwage fimbo yako chini, ghafla igeuke kuwa nyoka. Alipofika kwa Farao akasema, Farao, acha watu wa Mungu ili twende tukamiliki, tukatawale nchi. Ambaye wewe Musa umetokea wapi wewe? Nilikuwa nakutafuta miaka 40. Farao alipoleta makeke, Musa akabwaga fimbo yake chini, ikageuka nyoka. Farao akasema hilo tu, na mimi na waganga wangu. Nao wakaleta nyoka. Musa akasema bado hajasema. Nyoka wa Musa akawameza. Ila Musa angetetemeka kama nimeisha. Farao naye ameleta nyoka, amemzidi Mungu wangu, ilikuwa inaishia pale.
Hakuna mchawi wa kusababisha using'ae gizani. Hakuna mganga wa kusababisha using'ae Mbagala. Hakuna yoyote wa kuzuia baraka za wana wa Mungu. Akili za wana wa Mungu zilishatiwa giza. Leo kila giza lililo juu yako liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa kumiliki kwa jina la Yesu. Wewe ni wa kutawala kwa jina la Yesu. Uko juu ya uchawi kwa jina la Yesu. Uko juu ya uganga kwa jina la Yesu.
Nikiwa nimekaa hapo miaka hiyo nyuma, kuna mama mmoja akawa na kibanda pale chini, akasema mchungaji, nikashangaa anakuja analia. Kama analia nini? Akasema mchungaji, huwezi kuamini. Nikamwambia sasa siwezi kuamini, mimi nilishaamini kabla hata wewe hujawa hapa. Akasema nimefungua kibanda chako, alikuwa na kibanda cha hizi na nini hizi nyanya. Eti nimekutana na ilizi linapumua. Kaambia mimi hayo ndio napendaga, nipe tu. Mchungaji, lakini mbona unashika kirahisi? Unashika kirahisi. Kaambia sio kirahisi, nipe. Wala hata sikuomba, nikazunguka hapa nyuma nikatia mafuta ya taa nikachoma. Nikamwambia hakuna mganga, hakuna uchawi,
Hakuna giza juu ya Israeli, na tuliookoka tuko salama kwa sababu sisi ni nuru ing'aayo giza.
Anza kujenga mentality kwamba mimi
ni nuru ing'aayo giza.
Ukishaanza kujisemea ndani kwamba mimi ni nuru ing'aayo gizani, hata kama mtu ametoka ufifani kule kwamba huyu ni mganga mchawi konki, huyu ni konki, yuko mganga konki
ambaye ni Yesu Kristo aliyeng'aa toka giza.
Kuna mtu mmoja ananielewa kwenye hii nchi.
Amen.
Uchawi ni kitu rahisi sana. Mimi niliona tu miaka ile nilikuwa mdogo, miaka 90 kule chini mwanzoni, eti mganga mmoja, eti mchawi mmoja asiyependa familia yetu mmoja akaleta eti kuku, Akachinja chinja pale, akaacha manyoya na nini na damu kwenye mlango. Tukuja kuangalia asubuhi kachinja. Mzee akasema haya sio napendaga, hata hajaokoka baba yangu. Akachukua ile nanili damu za kuku, akachukua yale manyoya ya kuku, akachukua hayo mayai pizza mnayoogopa, akachukua hizo nazi mnazogopa, akakusanya. Akakusanya zote pale, akafagia fagia, akapeleka kwa mgoma sehemu akaweka. Masaa 12 tu yalitosha, ule mgoma wote ulikauka. Wakasema utakufa, utakufa. Akasema kama nitakufa nitaenda kwa Mungu aliyenileta. Hajaokoka hata baba yangu. Mpaka ninapozungumza leo bado yupo, ni miaka zaidi ya 40 tangu alipotoa vile vitu. Mtu anakuambia utaona, utaona, mwambie sikiliza, umenipa masaa 2, mimi nakupa dakika 10. Lazima ndani yako ufahamu wako umejenga nini? Hivi unafikiri Daudi kumpiga Goliathi kilikuwa kitu rahisi sana? Daudi alijenga imani yake kwanza siri. Huku kanisani unajenga imani, tunakwambia inawezekana kufanikiwa, inawezekana kuinuka, inawezekana kwenda mbele. Ulishajenga imani yako Jumapili kama leo, unatokezea Kariakoo. Alafu unaenda pale unakuta mtu kaweka dawa kwenye kiti. Wewe wachekelee tu, ambie sikiliza, Mungu niliye naye ni zaidi yenu na mtaona nafanikiwa nikiwa hapa hapa na siondoke. Lakini unasema kwa mitani, wataona una gari lako, umeshajenga na wakaribisha, waambie kuna chakula cha mchana pale, tunabahatika tumeshapata na muujiza wetu, hebu njoni, njoni, njoni muone ya kwamba Bwana yu mwema. Yaani mtu anakuletea kama neno fulani na wewe unatikisika, kisiketi zinatetemeka, unaanza kumpigia mchungaji. Alafu wewe eti kunguru kaingia ndani unampigia mchungaji. Si unyoshe tu hapo na kidogo wewe kunguru, I return to sender. Yaani nishawafundisha hata I return to sender in the name of Jesus. Asifiwe Yesu Kristo. Nilipoanza kujua kwamba mimi ni nuru ing'aayo gizani, kuna maombi siombi, napita katikati yao. Oh, tutapita katikati yao. Maana yake ni nini? Mungu akitaka kukufikia, akutendee muujiza, atadili na ufahamu wako kwanza. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna watu mmepanga kwenda mikoani, kuhamia mikoani kwa habari ya biashara. Kuna watu mmepanga kuacha hiyo biashara. Kuna watu mmepanga kila siku mnalalamikia serikali hamna hela, wakati wenzenu mnaona wanapiga hela. Nikienda Kariakoo, nikipita humu mtaani naona mtu kapandisha ghorofa. Najiuliza hawa watu pesa wao wanapataga wapi? Umekalia kulalamika kwamba wanapiga rushwa, wanapiga rushwa. Hawa ni wapigaji. Sio kila aliyefanya kitu kizuri ni mpigaji. Shemeji yangu mmoja mjinga, nilipookoka tukaanza kazi hapa 2022 nafikiri. Akaanza kunipigia simu, wewe umejiingiza kwenye uchungaji, utakuwa maskini kama wachungaji wenzako. Nikamwambia haya, niko hapa, ngoja tuendelee. Juzi tulikuwa hapa taarifa kwamba tunamshukuru Mungu hapa kanisa tumeshapata gari. Akasema hiyo gari sipandi, la Freemason. Yaani dakika mbili ameshageuka, ndio wanadamu hao. Alisema tutakuwa maskini, tumeanza kuonyesha, nilipoonyesha mafanikio
Nikainuka vikwazo.
ameshaibua vikwazo eti sisi Freemason. Sasa najiuliza, hivi kweli Freemason ana maisha kama haya kweli? Ningekuwa Freemason. Unaona watu ndivyo walivyo. Ukianza kuendelea kusikiliza sauti za shetani zinazopita vinywa vya watu, umekwisha. Anza kujenga mentality ya kwamba inawezekana kung'aa gizani. Naomba nikimbize kidogo angalau nimalize somo langu kwa dakika chache. Iko hivi, ufahamu wa mtu ndio nuru ya maisha yake. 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 Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Giza kichwani ni giza kwenye maisha. Giza kichwani ni giza kwenye maisha. Giza kichwani ni giza kwenye maisha. Naomba ukimbie spidi uandike hizo point nimalize. Kichwa chako na ufahamu wako ndio taa na nuru ya maisha yako. Kichwa chako na ufahamu wako ndio taa. Kwa nini watu tunafanya vitu vya mabadiliko? Hatuna ngekewa. Thinking capacity. Ufahamu tu.
Na upinzani ni kumwekea mtu mipaka kwenye upeo na ubunifu. Kazi ya giza nini na upinzani ni kumwekea mtu mipaka kwenye upeo na ubunifu. Kazi ya giza ni kumwekea mtu mipaka kwenye upeo na ubunifu. Kazi ya giza ni kuweka mipaka. Kuna mtu ana 200,000 ameanzisha mtaji, wewe una 500,000 hauna mtaji, unasema 500,000 ni ndogo, ningepata milioni. Kumbe umewekewa giza. Yaani kuna mtu yeye mtaji wake hapa mjini anapiga biashara, ameanza kujenga kwa bodaboda hiyo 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 ya milioni 3 bodaboda, ila wewe una bajaji, kujenga imeshindikana. Maana yake nini? Kazi ya giza na upinzani ni kumwekea mtu mipaka. Unaweza kumlaumu mtu, kumbe giza na upinzani umemwekea mtu mipaka asiwe na ubunifu.
Jenga mawazo ndani yako na ufahamu kuanzia leo
kuwa shetani hana nguvu zaidi ya Yesu. Jenga mawazo na ufahamu ndani yako kuanzia leo
kwamba shetani
hana nguvu zaidi ya Kristo. Kwa nini watu wanaweza kufika mahali wanategemea waganga kuliko Mungu? Kwa sababu wamefika mahali wanaona mganga ana nguvu kuliko Yesu. Mganga hana nguvu kuliko Yesu. Eneo la ufahamu kwenye maisha yako likiwezwa, utaamua vibaya.
Eneo la ufahamu
kwenye maisha yako likiwezwa, utaamua vibaya. Eneo la ufahamu likiwezwa, likikamatwa na adui, maamuzi yako yatakuwa mabaya.
Eneo la ufahamu maisha yako likisha kamatwa,
siku zote maamuzi yako ni mabaya. Kuna mdada ana miaka 22, ameona mdada ana miaka 18 kaolewa, na yeye anaanza kuvua na sketi kwamba waliona.
Giza limeshaingia ndani yako.
Hata kama miaka 32 utaolewa, relax, Mungu ataleta wa kwako wa uzee huo. Relax kama Yesu. Eneo la ufahamu kwenye maisha yako likitiwa giza, kuiona nuru ya kuangaza ni vigumu.
Eneo la ufahamu
kwenye maisha yako likitiwa giza, kuiona nuru ni